Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, lakini pia ni kushukuru sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa wewe ambaye bado pia nafasi bado unayo, unachotakiwa ni kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapokuwa tumekuwekea. Unachotakiwa kufanya, ingia YouTube, andika neno Kismaty TV, utaona neno subscribe, kisha bonyeza hapo na utakutana na alama ya kengele na utabonyeza, utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia wetu. Nikukaribishe sana, mimi ni Steven Lameki na hii ni Kismaty TV, na kwa siku ya leo tunaanza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. 46 ni idadi ya watiania walioshindwa kurejesha fomu kugombea ubunge CCM. Lakini habari nyingine nasema kuwa mchujo wa kihistoria ni katika mchakato wa kuwapata wagombea ubunge kupitia CCM, watakiwa kubaki 300 kati ya watiania 10,321 waliorudisha fomu. JPM asisitiza uwazi katika mchakato wa upigaji na kuhesabu kura. Habari nyingine nasema kuwa ujumbe mzito wa JPM kwa wateule wapya. Lakini habari nyingine inasema kuwa kina Jenista na Biteko wang'ara maoni ubunge, Makonda wa pili Kigamboni. Lakini hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Majira. Vigogo wa CCM chali ubunge kura za maoni, viongozi walioacha teuzi wakakimbilia majimboni hoi, wabunge waliomaliza muda wao waonja joto la jiwe, sura mpya zaibuka na ushindi mnono. Habari nyingine nasema kuwa paukwa pakawa, wagombea 10,321 waanza kupukutika. Lakini habari nyingine iliyoko kwenye gazeti hili ni pamoja na Kiboe, wagombea waliovunja kanuni hawapaswi kupewa nafasi. Magufuli afichua siri nzito ya uteuzi wake. Watu zaidi ya 700,000 waambukizwa korona Afrika. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Majira. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Habari Leo. CCM wajipanga kuchukua jimbo la Arusha mjini, mawaziri wang'ara kura za maoni CCM. Uwazi watawala kura zahesabiwa hadharani, wafanya vurugu uchaguzi mkuu kukiona. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vigogo wang'ara kura za maoni ubunge CCM, wasanii wanahabari waambulia kiduchu, vituko vya tawala kila kona. Magufuli asisitiza uwazi, Kilolo wachelewa kuanza uchaguzi kisa. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 2, wa 3, wa 7 pamoja na ukurasa wa 8. Habari nyingine nasema walioshindwa, JPM asema Tanzania iko shwari, watalii wamiminika. Lakini habari nyingine nasema kuwa ahukumiwa kufungwa maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 5 mfululizo. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa ni gazeti la Mtanzania ambayo kuna habari nasema kuwa ni kimbunga Bashe Ndalichako Lukuvi wapata kura za heshima, Dr. Ndugulile Tarimba Mtevu wapita kwa kishindo, Makonda Kigola Mtulia, Dr. Kimei kura hazikutosha. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Lakini habari nyingine nasema Magufuli afurahishwa wingi wagombea CCM. Hizo ni habari katika ukurasa wa mbele. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kuna habari za kimichezo. Timu zinazosubiri miujiza kubaki VPL, Simba yapeleka kombe Tanga, Kilimanjaro. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Lakini sasa tukiachana na gazeti hilo, moja kwa moja tuangazie gazeti lingine ambalo ni gazeti la Mtanzania. Kishindo CCM ni cha vigogo kuanguka kushinda kura za maoni. Ndugulile ambwaga Makonda Kigamboni, waliohamia kutoka upinzani waachwa hoi. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Mtanzania. Lakini habari nyingine nasema kuwa Magufuli asema ugonjwa wa korona umekwisha nchini. Habari hizo tunazipata kwenye ukurasa wa pili. Wafanyakazi kufaidi nafuu kodi ya mshahara kuanzia mwezi huu. Habari hiyo tunaipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine nasema kuwa nani ni nani uchaguzi wa rais muungano. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna habari za kimichezo, dakika 90 kuamua hatma ya mbao pamoja na Ndanda. Lakini habari nyingine nasema kuwa Yanga Azam FC zanukia Afrika. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma. Tukamalizia kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Simba yafyeka nyota watano, Sven Matola manager nao bye bye. Sancho sasa apewa rungu dili la Man United.
Funga mabao 20 na kuasisti mara 20 katika mechi 48. Kama zali tena Yanga kimataifa, penalti za Meddie Kagere zaibua zengwe. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari ambayo inasema ligi ya hela, Bielsa kumshusha Sosha kwa mshahara England, Ballon d'Or yafutwa 2020. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Mwanaspoti. Mimi ni Steven Lameck na hii ni Kismaty TV. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunaenda kutamatisha kipindi chetu. Lakini shukrani za dhati pia kwa wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, nafasi bado unayo, kwa sababu tunachotaka sisi ni kuhakikisha kwamba tunakufikishia habari wewe mtazamaji wetu. Cha kufanya, mwambie na mwenzio, mwambie sehemu ya kupata habari pekee ni Kismaty TV na si sehemu nyingine. Lakini kwa wewe ambaye hujapata nakala yako kutokana na habari ambazo nimekupatia, wakati wako ni huu, nenda pata nakala yako ili uweze kusoma habari hizo kiundani. Mimi sina la ziada, niseme bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.